Keroka oye! Keroka harambee! Hapana, hiyo one term haitoshi. Sema one term kubwa kama William Ruto anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Keroka harambee! Keroka harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Walikuwa wamesema hatutafika Keroka. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi tunataka kuambia William Ruto, wewe William Ruto, najua anaangalia ile kamera, mimi najua yeye. Wakati ukienda mkutano anaangalia ile kamera. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza. Kasongo, Kasongo, Keroka oye! Mimi nataka niwaulize swali moja. Kwanza, nyinyi mnakubaliana mtupatie kiongozi huyu Dr. Fred Okengo, Dr. Fred Okengo. Tukienda Nairobi, Dr. Fred aongee mambo yenu. Tukienda Mount Kenya, Dr. Fred aongee maneno yenu. Tukienda Kenya mzima, Dr. Fred aongee maneno yenu. Tumekubaliana? Keroka, mimi nataka niwaulize swali. Tukikubaliana, hawa principals wote wa opposition wakikubaliana, huyu Fred Matiang'i ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Hawa wazee wakikaa chini wakubaliane, William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Rigathi Gachagua, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Natembeya, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Kwa hivyo nyinyi wazee, kazi yenu ni kukubaliana. Mkubaliane, mtoe mmoja. Mkishindwa kuelewana, hakuna shida, mnaweza kuniwachia mimi mtu. Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, abantu ba mito, tunawaambia wageni wetu wakienda nyumbani wapeleke nini? Hebu nione salamu ya Kalonzo Musyoka.
Hebu inueni mikono. Asa, wale ambao wanapinga mikono juu. The ayes have it. Makofi. Kwa hivyo tuna sababu. Tumeanza safari tukapitia Mulot, tukaja Bomet, hata Rift Valley, bonde la Ufa. Wakenya wamechoka, vijana wameuawa kila mahali. Hii haiwezi kuwa serikali isiyolinda the most basic right, the right to life. Vijana 2024 wakauawa. Kumbukeni mimi na Raila tulizunguka kila mahali, na hapa Raila, hapa Keroka ilikuwa ngome ya Raila. Ni kweli si kweli? Ilikuwa bome ya baba, ni kweli si kweli? Na leo tumesema tunataka tujue, kwa sababu hili haraka haraka ambayo waliendelea wana ODM wengine kuteua viongozi wachukue nafasi ya baba, haraka ambayo elewani kina Junet. Tunataka tuulizane maswali in a public and very honest opinion inquest, Wakenya wajue ndio baba alale vizuri. Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye hivyo? Na kwa hivyo sasa Kenya imeungana. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Tulikuwa tumeimarisha elimu kabisa Kenya hii. Mzee Kibaki akaanzisha free and Free and compulsory primary education. Serikali ya Ruto imetupilia mbali. Hata wazazi wajui ile naenda class mwaka wa 10 wanaenda wapi. Hawana namna, hawana karo, watu hawajui, walimu wenyewe hawajui watafuata curriculum gani, wamesomesha nini. Hiyo yote Ruto ameharibu mfumo wa elimu. Ameharibu pia mfumo wa madawa, kitu anaitwa SHA. SHA hiyo haijulikani ni SHA aina gani. Sisi tunasema, Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Mimi nataka mjue nimemsaidia sana huyo bwana Ruto huyu. Kama Kalonzo angekuwa na akili, kweli ningemtoa kamba, alikuwa amepelekwa huko ICC kwa kuua watu. Kama nilikuwa sina akili ningemsaidia. Kwa hivyo ajue, ukitukana mtu kama Fred Matiang'i ama Riggy G ama Natembeya ama Eugene Wamalwa, hawa ni watu wenye experience ya hali ya juu. Sasa hivi Ruto ameharibu hata uhusiano na nchi zetu jirani. Sisi tutaregesha uhusiano. Bidhaa za kutoka South Sudan zinarundikana Port of Mombasa, mpaka watu wa South Sudan wakauliza, sisi kwa sababu tumejipatia uhuru hivi juzi na uchumi wetu hauna nguvu kama wa Kenya, kwa nini mnakataza bidhaa za South Sudan kutoka Mombasa, ambayo ni route mzuri na ambayo inapitia upande wa Eldoret, inaendelea upande wa Nadpa mpaka wetu? Sasa President wa South Sudan ameagiza bidhaa zitoke Dar es Salaam badala ya Port of Mombasa. Hiyo ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Ni kuharibu uhusiano, sio kuharibu. Hata Sudan ya juu, North Sudan yenyewe pale ameshikana na magaidi na kusaidia wengine ambao wamenukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa mauaji na kufanya kina mama kunajisiwa. Na hiyo ni tabia moja Kenya sasa imejiingiza katika migogoro ya nchi jirani. Kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu hawa, na leo tumekuja kuomba ruhusa, munipatie mimi na wenzangu hawa Fred Matiang'i tuokoe Kenya. Mtafanya hivyo? Mtatupatia Fred Matiang'i tukomboe Kenya? You know Fred, I remember one time nilikuja hapa Keroka, walikuwa wanakusumbua that time. I don't know, they are trying to mess you up. Nikasema Fred, uje, uje. Sasa kumekucha. Ruto anasema ati atashinda sisi na kura milioni 2. Atazitoa wapi? Wangapi wanasema tunamshinda na milioni 5 siku ya kwanza namna hiyo? Na kama angekuwa muungwana, vile Wakenya wamechoka na siasa ya upumbavu na siasa ya udanganyifu na siasa ya urongo mtupu, yeye angejiuzulu kutoka leo. Vile nimeona Kenya tangu jana upande wa Embakasi, hapa leo Keroka, Wakenya wamechoka. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi, tunataka tufike Keumbu pale kwa mzee Nyachae, na tunataka tuteremke pale chini town yenyewe kabla usiku. Kwa hivyo wangapi tena wanathibitisha tuko pamoja, sisi zote tushikamane? Asanteni sana. Oh, sorry, nataka niwaonyeshe Fred with your permission. Huyu msichana, mnaona msichana Mkisii. Nyinyi mmezoea kuchukua wasichana yangu. Mimi huyu sichukui. Huyu naenda kumpatia mbunge wa Dagoretti North na amesoma zaidi. Anaitwa Bosibori. Nora, sema Nora Bosibori. Wangapi ataelekeza huko na wale wako huku? Ni wale wa Kisii wako Nairobi na timu yote kwa tikiti ya Wiper. Na nitaambia wenzangu wanikubali huyu msichana vile amesoma kompyuta ili Ruto asije akaiba kura zetu. Kuna wale wengine, kuna hapa wengine wengi hapa. Chererani yako hapa na wale wengine. Kwa hivyo tunasema asante sana. Nimeona Victor, my deputy party leader, sijui kama ako huku. Victor Ogeto. Victor Ogeto na wale wengine wote, kwa sababu principals are speaking, hamwezi kuongea. Yaani sasa mambo yenu ni hayo, tumewatambulisha kwa watu wetu. Asanteni sana. Mungu alinde Keroka na Abagusii.
Haya, yangu the second.